Serikali imeagiza kuvitambua vyama vikuu vya wakulima wa korosho MAMCU na TANECU katika jitihada zake za kuchangia maendeleo hasa katika sekta ya elimu kulikoleta mabadiliko ya ongezeko la ufaulu tangu mkakati wa mkoa ulipoanza mwaka 2022. Katika hafla ya kupokea mchango wa fedha shilingi milioni 100 zilizotolewa na vyama hivyo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala hakusita kuyaagiza hayo.
Katika hafla ya kupokea mchango wa fedha shilingi milioni 100 zilizotolewa na vyama hivyo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala hakusita kuagiza hayo.
Ufaulu katika shule zetu umeongezeka. Kwa mfano, kwa upande wa darasa la saba ufaulu ulipanda kutoka asilimia 71 mwaka 2022 mpaka asilimia 76 mwaka 2023. Nitakutolea mfano mwingine, kidato cha sita ufaulu ulipanda kutoka asilimia 99.43 mpaka asilimia 99.96. Tunaamini michango ambao wameitoa MAMCU na wenzetu TANECU imechagiza kuongeza ufaulu na ari ya vijana wetu kufanya vizuri. Naagiza kuanzia sasa miundombinu yote inayojengwa au kutengenezwa kupitia fedha za MAMCU na TANECU ni lazima itambulishwe kwa maandishi kwamba jengo hili au dawati hili au muundombinu huu umejengwa kwa ufadhili wa MAMCU na TANECU.
Wenyeviti wa vyama hivyo wameeleza dhamira ya vyama vyao katika kuchangia maendeleo.
Jambo hili tunalifanya kwa sababu hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kama anaweza kutupa sisi wanaushirika wa wakulima wa Tanzania kiujumla pembejeo bure, kwa nini sisi na sisi tusiunge mkono kwenye juhudi hizi?
Huko nyuma mkoa wetu wa Mtwara ulikuwa chini kielimu. Sisi kama ushirika tukakaa tukasema tuna wajibu wa kuukwamua mkoa huu, kuupandisha katika ufaulu katika mkoa wetu, na ndipo tukaweka utaratibu wa kuchangia hizi pesa milioni 50 kutoka TANECU, lakini milioni 50 kutoka MAMCU.
Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe, Azam News.